Naona kama ndoto kile nachokiona. Na siulisema
Nisikilize mwanamke. Ndani nina mgeni na uhakika umetandika vizuri. Basi sihitaji usumbufu aina yoyote ile. Sawa, na sihitaji kupigizana kelele na wewe. Niache na mambo yangu. Sawa, nadhani umenielewa.
Mume wangu, samahani. Mume wangu, unachonifanyia unakiona ni sahihi kweli? Eh? Yaani unakuja na mwanamke tu from nowhere unaingia naye ndani. Na sio ndani tu. Unataka ukalale naye hadi kitandani kwangu. Sehemu ninapolala mimi na wewe. Unaenda kumlaza mwanamke mwingine. Mume wangu, nipe na mimi thamani japo kidogo tu kama mke wako. Kunambi, kwa nini unanifanyia hivyo?
Nisikilize mwanamke. Mimi ni mwanaume. Hutakiwi kunipangia kitu chochote kile ndani ya nyumba yangu. Wewe nimekuoa tu. Hivyo basi hutakiwi kujipa ubavu. Unaelewa? Unaweza ukatoka wewe, mwenzako akabaki. Hapa kwenye nimekustiri tu. Sio, unanielewa? Kwa mimi ninavyotaka kufanya mambo yangu usiniingilie. Nije na mwanamke, nije na wanawake, ni mimi, sio wewe. Sawa? Wewe ni mwanamke, mimi ni mwanaume. Basi hutakiwi kuniingilia kwenye jambo hili moja. Ole wako. Nione mlango umegongwa. Ole wako. Pumbavu wewe. Wewe.
Na siulisema paka kifo hatutoachana.
Chua hili.
Ah, umevunja ahadi
Mume wangu, mume wangu. Samahani mume wangu, umeondoka hujaniachia kodi mezani, na unajua toka jana sijala chochote. Hapa nilipo na njaa sana. Nilikuwa naomba uniachie kiasi kidogo tu ili nipate kula.
Ah, okay, samahani. Siku njema.
Mume wangu,
Nini? Nini? Akati mimi nataka niwahi kazini jamani. Shida nini?
mume wangu, hii hela ni ndogo sana, haitoshi. Na ukiangalia ndani hamna chochote, mkaa hamna, gesi imeisha na viungo pia hakuna. Nilikuwa naomba uniongeze.
Sihitaji tupigizane makelele sasa hivi asubuhi, sawa? Unasema hiyo hela ndogo. Unajua hizo hela zinatafutwa wapi? Wewe kazi yako sikukaa hapa kula na kwenda chooni tu. Nisikilize wewe. Ungejua pesa zinavyotafutwa, basi mimi ningekaa nyumbani, wewe ungetoka. Hiyo ambayo unaisema pesa ndogo si buku. Wenzako wanatafuta kuanzia asubuhi mpaka jioni, hawaipati. Mimi Mwenyezi Mungu kanijalia kidogo riziki na kugawisha shilingi 1000 nasema hela ndogo. Ukiona ndogo basi ujue mimi leo nimekosa. Eh? Ningekuwa nimepata jana usiku ungeshinda na njaa wewe. Eh? Hem, jitambue basi. Okay, kama hela ndogo nipe. Nipe langu.
Hapana mume wangu, inatosha, asante. Samahani mume wangu, kazi njema.
Pumbavu, nitakuja kupiga mbao wewe, nitakupa kibao. Wewe. Pumbavu wewe. Yaani mtu baada nitoke niende kazini nikafanye kazi patana na wewe. Chunga kauli yako. Jua unazungumza na nani mjinga wewe? Nitakuja nikupe kichwa. Pumbavu.
umevunja ahadi nilopanga na wewe, moyo umeufifisha, moyo umeupiga radi, nipo mwenyewe maututi nitakufa. Ah, nikipiga simu zako patikana.
Kunambi wewe unipendi. Ni mara ngapi nimekwambia umwache mke wako na uwe na mimi? Unanichukulia mandazi kwenye mfuko, sio? Maisha hayaendi hivyo. Mimi mwenyewe natamani siku moja nikumiliki. Mimi niwe mkeo na wewe uwe mme wangu. Lakini kwa nini unanichukulia simple?
Kipenzi, hivi nijaribu kuzungumza nawe mara ngapi uweze kunielewa? Siwezi nikakurupuka tu kumwacha yule mwanamke kwa sababu nimefunga naye ndoa. Ndio maana naweza kumtafutia sababu kama hizo. Wazazi wangu wanamjua, wazazi wake wananijua. Siwezi nikamwacha tu kama mbwa.
Lazima nitafute sababu. Na ndio maana hata mara ya kwanza nilikupeleka pale nyumbani akakuona. Hizo zote ni sababu za kuweza kumwacha yeye. Hivi ningekuwa sikupendi, ningeweza kwenda kukutambulisha pale nyumbani naye akakuona? Eh? Au nifanye kitu gani ili uamini kuwa mimi nakupenda? Mbona unapenda kulalamika tu my dear? Eh?
Acha uongo Kunambi. Unanifanya mimi mtoto mdogo sina akili, si ndio? Nina akili zangu timamu, tena imetosha zaidi unavyonichukulia. Wewe ndio kichwa cha familia, wewe ndio baba. Chochote utachokiongea, yule ni mwanamke wako na hawezi kukupinga. Hata leo ukamwambia ondoka nenda kwenu, lazima ataondoka. Wewe unatilia ugumu wapi pana kushinda wakati wewe ni mwanaume?
Ah, nisikilize sasa mpenzi wangu, sipendi kulalamika. Sawa, cool down kwanza. Unaelewa? Unajua mimi nakupenda sana. Alafu sipendi ulalamike. Na nikutana mimi na wewe ni kwa ajili ya kuenjoy. Sio kulalamika, mengine nitayasolve tu kipenzi, eh? Unajua mimi nimekumisi sana. Alafu sipendi ulalamike. Twende, twende. Nitakuoa, nitakuoa. Sio mtu hapo. Namfukuza na kuoa wewe. Sawa.
Shangazi, napitia changamoto nyingi sana kwenye ndoa yangu. Kunambi sasa hivi amebadilika sana. Sio Kunambi yule ambaye ulikuwa unamfikiria. Kunambi sasa hivi hata kunipa hela ya matumizi yenyewe imekuwa shida. Ananinyanyasa, ananitesa. Imebidi nikuletee malalamiko haya kama shangazi yangu. Najua siwezi kumpelekea mtu mwingine yoyote zaidi yako wewe.
Binti yangu, kwanza pole sana, lakini hii ni hali ya kawaida kwa wanandoa. Mwanangu, kama Mungu angeruhusu madirisha hayo wazi na mabati, tuone yanayofanyika kwa wanandoa humo ndani, ungeona ndoa yako ina uafadhali. Lakini mimi Kunambi na mmudu, nitamwita, nitaongea naye. Kwa ondoa shaka kuhusu ile Aisha wangu, na wala usihuzunike. Ona tu ni hali ya kawaida, ela itakuja kwa wakati na atakusikiliza na atakupa muda pia.
Na pia shangazi, sio hivyo tu, amevuka hadi mipaka sasa hivi. Kunambi anamleta mwanamke ndani kwangu, na sio ndani tu, kitanda nachotumia kulala naye mimi ndo anamleta huyu mwanamke analala naye. Hivi shangazi, unafikiri mimi najisikiaje? Naumia sana.
Aisha, kumsingizia mbaba wa watu yule, Kunambi anaweza akafanya hivyo? Wewe usimsingizie jambo zito hilo.
Siwezi kumsingizia shangazi, yule ni mume wangu, na jambo nililoongea hapa ni jambo zito sana. Kwa kila kitu nilichokiongea shangazi ni ukweli mtupu.
Na kama anafanya hivyo, mimi nitaongea naye tena kwa haraka, ili jambo sio la kulifumbia macho. Wenzio malaya wanafanyaga huko, sio paka nyumbani. Mbona nakukosea sana? Basi changamka binti yangu, litaisha ile. Aisha yangu nilomzoea sio huyu. Changamka, kila kitu kitakuwa sawa, si ndio?
Nakuaminia shangazi, najua hawezi kuniangusha.
Sijali binti yangu, sijamzoea hivyo.
Aisha, mimi na wewe. Nani mwanaume humu ndani?
Ni wewe mume wangu.
Ah, ni mimi. Kumbe unajua ni mwanaume, si ndio? Umepata wapi mamlaka kutoka bila kunipa taarifa? Au ulikuwa wapi? Mimi nadhani sasa hivi uko mtaani umepata vibwana. Vinakuchezea chezea akili unatoka bila taarifa. Eh? Hao, niambie ulikuwa wapi? Unaomba usinifiche hata kidogo, ulikuwa wapi?
Nilienda kwa shangazi mara moja. Hata hivyo nilienda sijachelewa kurudi, na nilishindwa kukupa taarifa kwa sababu simu yangu imezima chaji.
Unaniona mimi mtoto sio? Eh? Njia ya mnafiki ni fupi tu. Nikatazama macho yako yote mawili, yananiambia kuwa unanidanganya. Unanidanganya Aisha. Mimi ni mwanaume tena na akili timamu. Najua mtu akinidanganya ni yupi na mtu ambaye hanidanganyi ni yupi. Sasa leo nitakuonyesha mimi ni nani. Eh? Hivi ngoja. Ngoja nikuonyeshe.
Kunambi, nimekuita hapa. Kitendo unachomfanyia mwenzio sio kizuri, na kama unafanya kweli unabidi uache. Mbona wenzio wanatafutaga wanawake wanaenda kutembelea huko? Kwa nini wewe uchukue mwanamke mpaka umpeleke nyumbani kwako, tena kwenye kitanda unacholala na mke wako? Sio fedheha hiyo? Umemkosea mwenzio, unachokifanya sio kizuri, acha mara moja.
Shangazi, ina maana binti yako anatoa maneno nyumbani anakufikishia wewe, si ndio? Anajua nini maana ya ndoa? Eh? Au mjamfunza binti yenu? Nikikuangalia tu naona hujamfundisha vizuri binti yako nini maana ya ndoa. Ndio maana anakuja analopoka tu mambo nyumbani.
Kunambi, unanitukana hivi? Unajisikia unachoongea wewe? Na unajua unaongea na nani? Unanifundisha mimi jinsi ya kumfunza mwanangu eh? Uitaka kaongelee wapi? Apite barabarani aongee peke yake? Mimi ndio shangazi yake na napasa kuja kuniambia mimi. Unachofanya unakosea, jirekebishe. Eti hajafunzwa. Unanitukana? Umefunzwa kweli wewe? Usiyefunzwa ni wewe ambaye unamjibu mtu mzima, hauna hata uovu hata kidogo, kama mtoto mwenzio.
Nisikilize nikwambie. Sawa, tena nisikilize kwa makini. Yaani wamama wa Kiswahili mkiambiwa ukweli mnazaniki kama mtu kawatukana vile. Haya, mimi hapa nimekutukana nini? Akati nimekwambia ukweli. Huo ni ukweli, utabaki kuwa ukweli. Kama hujamfunza binti yako hujamfunza tu. Hawezi akatoa maneno yangu nyumbani akakuletea wewe. Wewe nani? Wewe nani? Wewe ndio umemuoa. Nimetoa mali yangu mimi kama mwanaume. Alafu anakuja sema mimi sipendi tabia za kipumbavu bwana. Ah.
Wewe unaniambia ukweli mimi au mimi ndio nakwambia ukweli wewe? Acha tena ukome wakati mwingine kuchukua mwanamke kupeleka nyumbani kwako.
Mimi ni mwanaume. Alafu yule ni mke wangu. Chochote ninachokifanya kwenye maisha yake nataka nimpangie mimi, sio yeye. Sawa? Na wewe huna mamlaka ya kunipangia ratiba ya ndani ya nyumba yangu. Sawa? Kwa hiyo sasa nitakuonyesha mimi ni mwanaume na mwanaume kwa binti yako.
We Kunambi. Subhanallah. Jamani, watu wana changamoto kwenye ndoa zao. Ah, mwanangu kazidi changamoto yake. Oh, jamani, wanaume wanakuwaga wanatoa mbegu, yule baba katoa maji kwa huyo mtoto wake. Hamna kitu.
Mume wangu, sijafanya kosa kubwa la kunipa adhabu kiasi hicho. Naomba usiniache mume wangu, bado nakupenda mume wangu. Kama kuna sehemu nimekukosea, mbona tunaweza tukakaa tukayarekebisha, lakini usinipe adhabu kama hiyo.
Nisikilize mwanamke. Sawa? Tena nisikilize kwa makini. Unajua nini maana ya ndoa? Eh? Unajua nini maana ya ndoa? Uweze ukatoa maneno hapo ukaenda kumpelekea shangazi yako kule. Alafu mbaya zaidi shangazi yako anatukana mimi mbele za watu. Alafu huyo huyo mimi ndo mkweo, mimi huyo huyo ndo nimemuoa binti yake. Eh? Au unataka kuniona watu mtaani wanachukuliaje? Sasa nakupa talaka uende kwenu ukaendelee kukaa na shangazi yako ili maisha yawe mazuri. Uwezi mimi ukaona naongelea mavitu ya kipumbavu kama hayo wewe.
Ni kweli mume wangu, nilienda kwa shangazi, lakini sikumweleza kitu chochote kile kibaya, na kumwambia vile sikumwambia kwa nia mbaya. Nilimwona kama yeye ndo mtetezi wangu. Niliona kama malalamiko yangu siwezi kupeleka sehemu nyingine yoyote zaidi ya kwake.
Nisikilize sasa. Sina muda wa kupigizana kelele za kipumbavu na wewe. Aisha sio mke wangu tena. Nimekuacha kwa talaka tatu. Shika. Shika. Hiyo ndio talaka yako. Wewe sio mke wangu tena. Talaka tatu. Natoka. Nikirudi nisikukute kwangu. Chukua kila takataka yako na uweze kuondoka. Pumbavu wewe.
Na si ulisema mpaka kifo hatutoachana. Ah, umevunja ahadi nilopanga na wewe, moyo umeufifisha, moyo umeupiga radi, Ututi nitakufa. Ah, nikipiga simu zako patikani, eti umeniblock, nimekosa kitu gani? Niambie.
Hebu taratibu huko.
Angolile.
Yamefanya nipoteze muda, nilompenda nitaki amekuwa Yuda, yanaumiza, yanaliza. Ah, ah. Yanaweza yakakupa furaha, yanaweza yakakunyima amani, nitatamani hata kufa kwa binadamu tena una thamani. Umebeba mengi maumivu, hakuna wa kukutetea. Sira yako mwame Mungu. Umebeba mengi maumivu, hakuna wa kukutetea. Furaha yako mwame Mungu. Niambie, wenda sikuelewa, nijue kwako mimi nilichelewa. Niambie,
Mke wangu, naomba unisamehe sana kwa kila kitu kilichotokea nyuma. Sikujua kitu gani ambacho nikitenda, lakini kwa sasa nimetambua nilipokosea. Tafadhali naomba turudi nyumbani. Moyo wangu unaniuma sana kwa kitu nilichokifanya. Sikujua nimefanya nini na nafanya nini juu yako. Naona kama niligafirika. Naomba turudi nyumbani mama, tafadhali. Naumia.
Kunambi, naomba unisikilize. Mimi kwa sasa sio mke wako tena, na umenipa talaka hizi tatu. Kwa hiyo kama unataka mambo yazungumzike, naomba uje nyumbani. Sitaki usumbufu.
Mke wangu.
Niache bwana Kunambi.
yanaweza yakakupa furaha, yanaweza yakakunyima amani, nitatamani hata kufa kwa binadamu tena una thamani. Umebeba mengi maumivu, hakuna wa kukutetea. Sira yako mwame Mungu. Umebeba mengi maumivu, hakuna wa kukutetea. Furaha yako mwame Mungu.
Unajua mjomba, mimi kuna jambo nilikuficha kuanzia mwanzo. Lakini mimi niliweza kumpa mke wangu talaka, tena talaka tatu. Nikaona nikufuate wewe ili mradi tuweze kuzungumzia hili swala, nikuweza kumfuata mke wangu kwa sababu ni bado namuhitaji. Namuhitaji mjomba.
Hii taarifa ya kumtoliki mkeo mimi ninayo, alinifikishia shangazi yake, ila kwa aina ya uachaji ulioacha sio jambo rahisi kumrejea. Umempa talaka tatu, kisheria anatakiwa mpaka aolewe tena na mwanaume mwingine, kisha aachike, na ndivyo uanze tena wewe mchakato wa kwanza, upeleke barua yarudi majibu, utoe mahali mengine na ufunge ndoa nyingine, na sio kumrejea kama unavyotaka wewe.
Ina maana mjomba, yule mwanamke sio mke wangu tena?
Si mke wako tena, na hatokuja kuwa mke wako tena kwa kipindi hiki. Mwenyezi Mungu aliweka talaka, lakini kwa utaratibu wake na kwa kipimo chake pia na kwa sababu zake pia, kwa sababu hadithi zinatuambia inapotoka talaka Malaika wa mbinguni na ardhini wanafunga siku 40 kwa kuilaani talaka, lakini mbingu na ardhi zinatetemeka kwa sababu ya talaka. Ili ujue ni namna gani Mwenyezi Mungu amekiweka kitu ambacho hakipendi, lakini alijua kwamba binadamu hawawezi kuishi sehemu moja milele. Ni lazima vitatokea vitu vitakavyowalazimisha kutengana. Kama wanandoa, itakapotokea wameshindwana, kitu gani cha kuwatenganisha? Akaona ni talaka. Lakini pia ina utaratibu wake. Ungetoa talaka moja, sasa hivi tungeenda kurejea na mke wangerudi nyumbani, hata zingekuwa talaka mbili. Maana talaka moja na talaka mbili unaweza kurejea ndani ya miezi mitatu. Lakini nayo vile vile ikishapita miezi mitatu kama hujarejea huwezi kurejea tena. Ijapokuwa kama ni talaka moja na miezi mitatu imepita, maana yake ule muda wa eda ya talaka imepita, unaweza kuoa tena hata bila kuolewa. Lakini kwa talaka tatu mpaka aolewe na aachike ndio uanze tena wewe moja. Lakini mjomba, kinachonisikitisha zaidi sio kumpa talaka, bali ni sababu za kijinga zilizokufanya umpe talaka. Ni bora yeye ndo angekuwa mwenye makosa, huenda nisingekulaumu na kukuangalia jicho ninalokuangalia hivi sasa, ila ni ujinga wako. Yaani kifupi nikwambie, hata kama ingekuwa umempa talaka moja leo hii ukawa unataka kurejea, nisingenyanyua mguu wangu hapa kwenda kule kurejea kwa sababu ya ujinga uliofanya. Hukupaswa kumfanyia ulioyafanya. Na huenda haya ni malipo ambayo Mwenyezi Mungu ameamua kukulipa hapa hapa duniani kabla hujapiga hatua yoyote. Karibia kila ulilokuwa unamtendea ambalo alikuwa anashindwa kulivumilia, alikuwa anakuja kuniambia, na nilikuwa nakaa na wewe nakwambia. Sasa hayo ndiyo mazao ya mbegu ulizozipanda, na yule sio mke wako abadan.
Yanaweza yakakupa furaha, yanaweza yakakunyima amani, nitatamani hata kufa. Kwa binadamu tena una thamani, umebeba mengi maumivu, hakuna wa kukutetea. Sira yako mwombe Mungu,